Mungu dhambi za GSM anipe mimi.
Mwenyezi Mungu
Dhambi za GSM anipe mimi. Kwanza kwa yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku ya leo kwenda kuona mkataba wa uwanja wa Yanga ukienda ukifanyika mimi nikiwa nipo hai. Susha nalewa. Na namuomba Mwenyezi Mungu aniweke uhai na mimi mguu wangu uingie kwenye uwanja wa Yanga.
Kwenye huo uwanja wa Yanga.
Ya, namuomba Mwenyezi Mungu aniweke uhai na mimi mwili wangu, yaani mwili uingie kwenye uwanja siku ya uzinduzi.
Pengine ni funzo kiasi gani kwa vilabu ambavyo havina uwanja na hata mpango na uwanja bado havina?
Kwanza mimi nawapongeza viongozi wa Yanga kupitia kwa Engineer Hersi pamoja na kamati utendaji wa Yanga Africa. Kile walichotuahidi ndicho wanaenda kukitimiza. Leo nadhani ndani ya Afrika Mashariki na Kati kila mtu kaona. Kuna watu walikuwa wanaona kama masuala ya uongo uongo, sasa hivi wameenda kuona kwa watu kweli wapo serious. Na pili, naenda kumpongeza GSM. Kila siku naongeaga watu hawaamini nini naongea, ila kuanzia leo wanaanza kunielewa kuwa GSM tajiri wa mpira, tajiri wa mpira.
GSM
Leo ndiyo kitu watu wa Tanzania wameenda kuona kuwa GSM tajiri wa mpira sehemu moja. Watu wengi sana, kuna uwekezaji wa uwanja huwa asilimia kubwa anachukua yule anaojenga uwanja. Ulisikia upande wa pili, ndugu zetu Simba, tajiri wao aliwaambia wakitaka ajenge uwanja yeye achukue asilimia 80, Simba achukue asilimia 20.
Hii ina tafsiri gani?
Hii ina tafsiri GSM hana tamaa.
GSM
Hana tamaa. GSM Yanga inachukua asilimia 50, GSM anachukua asilimia 50. Hakuna tajiri aliwahi kufanya hivyo zaidi ya GSM peke yake. Yaani Yanga asilimia 50, tajiri asilimia 50 ya uwanja. Mwenyezi Mungu amlinde GSM. Sisi tutamwombea dua na sala GSM tupate kumtumia, tupate maendeleo ya klabu yetu. GSM anaenda kutufuta sisi, kwenda kutufumbua macho. Kama ni ukempu inatolewa Hispania inakuja kuletwa Jangwani. Hii ni kitu kwenda kumpongeza, kwa sababu ukienda kuangalia ramani ya uwanja ambayo utaikuta jimu ipo sawa, hoteli ipo, parking ipo, nje maduka yapo. Mwenyezi Mungu dhambi za GSM anipe mimi.
Mwenyezi Mungu
Dhambi za GSM anipe mimi.
Hii una maana gani?
Nimemwambia Mwenyezi Mungu dhambi za GSM anipe mie. Shehe wangu nazungumza hivi kwa sababu hakuna mwana Yanga aliyokuwa kila kikaa analia kilio cha uwanja. Kila mwana Yanga alikuwa analia kilio cha uwanja. Leo GSM, na umemsikia hapa, kazi ianze mara moja, na kasema uwanja utajengwa kwa siku 10, miezi 18. Yaani miezi 18, ukizungumza miezi 18 maana hata miaka miwili hatufiki.
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu uwanja tayari. Maana nategemea mwakani tukitoka ligi mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tunacheza kwenye pichi yetu.
Mapema sana.
Na pichi hii uwanja umeisha, umemaliza. Sijui kama kuna mtu atakuja kupata sare.
Pengine tuseme uwanja utakuwa na mlango mmoja tu, huo huo wa kutokea, huo huo wa kuingilia.
Milango mingi. Kila sehemu milango mingi, shehe wangu. Hii sio unatengeneza uwanja peke yake. Hii inatengenezwa sehemu ya kuenjoy. Umesikia wana unataka kupigana ngumi, kama unataka mwanachama kuoa, unaoa, sherehe inafanyika hapo, kila kitu ndani ya uwanja huu unaenda kupata. Ndio maana nikakwambia dhambi za GSM nipewe mie.
Dhambi za GSM Na Solo una maana gani ukisema hivyo?
Nipewe mimi. Mimi ndio tajiri aliyopita Yanga. Atudanganya, anatufanyia ukweli. Kila alichotuahidi. Na leo kuna neno moja akaongea, hilo neno akiongeaga linakuaga kweli. Kaongea leo Yanga bingwa.
Alisema
Leo kaongea Yanga bingwa. Na hajawahi kuongea kusema Yanga bingwa, Yanga ikakosa kombe.
GSM hajawahi kuongea kusema Yanga bingwa, Yanga ikakosa kombe. Nawaambia mashabiki wa Yanga, tajiri kaongea leo Yanga bingwa. Sasa hivi sasa hivi hatusemi GSM sio tajiri wa maneno, tunasema kabisa GSM naye ana roho mbaya.
Ana roho mbaya. Bwana, tukishikilia hapo hapo Nasoro, hatimaye jana Simba ameweza kupunguza lile gepo ambalo mlikuwepo pointi 5 mpaka pointi 2. Hii inaleta tafsiri gani kwenye mbio za ubingwa?
Hawatafsiri za mbio za ubingwa bado inaendelea, Yanga anaongoza ligi na Yanga bado anaenda kutetea kombe lake. Mimi sitishiki Yanga kufungwa na Dodoma. Mimi sitishiki Simba jana kushinda. Sisi tunaielewa timu yetu ikiamua kwenda kuchapisha karata za ubingwa. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kwenda kuchukua ubingwa huu, kwa sababu hata mwaka jana sisi tulienda kuchukua ubingwa, ilikuwa bado tumeongoza Simba pointi 1, tukaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunashindwa nini tilipu hii kwenda kuchukua tena ubingwa? Tunaenda kuchukua ubingwa tena wa mara ya 5. Maana yake tunaenda kuanza uwanja kujengwa huku tunashangilia ubingwa.
Uwanja unakwenda kujengwa
huku uwanja unaenda kujengwa huku sisi tunashangilia ubingwa. Wakitaka ubingwa watatugea, hawataki ubingwa watatugea.
Maana upande wa Mwenge ni Allan Okello bao 2, huku upande wa kichwa ni kuna Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Baada ya Kichuya kufanya vile, yeye anaendelezea kona goli.
Wewe ukimzungumzia Chama utamzungumzia, ila mimi ukiniwekea Chama na Okello nitaenda na Allan Okello, kwa sababu namba Allan Okello bado zinambeba. Mimi sizungumzii ushabiki wa wachambuzi, mimi nazungumzia namba za mpira. Ukifuata namba za mpira, Allan Okello yupo juu zidi ya Chama. Chama ana goli ngapi? Ana goli 7. Goli 8, ana assist ngapi? 4. Maana kashiriki katika goli ngapi? Goli 11. Si ndio? Hiyo ndo namba ya mpira naongea mimi. Allan Okello ana goli 7 na assist 7. Kashiriki katika goli ngapi? 14. Chama kacheza ligi itokee inaanza. Huyu Allan Okello tunamzungumzia. Kawaambie wachambuzi wenu, huyu Allan Okello tunamzungumzia. Kaanza dirisha dogo. Si ushaelewa? Allan Okello tunamzungumzia kaanza dirisha dogo. Kwa hiyo kawaambie kama kuna mtu anabisha, mimi nataka namba za Allan Okello na namba za Chama. Nani yupo juu?
Bana Nasoro, tukishikilia hapo hapo bana. Moja kati ya kitu ambacho wana Simba hawajafurahishwa nacho kuhusiana na golikipa wenu Djigui Diarra, baada ya kufungwa goli anaonekana kama kasusia mchezo. Wana Simba wameibuka kusema kwamba Djigui Diarra anajikuta mkubwa kuliko Yanga. Hii imekaje?
Uzuri wana Yanga si hatumsikilize mtu. Kama wana Simba wanaongea basi kipa wao wao. Wewe umemsikia kuna mwana Yanga kalalamika? Sisi sasa hivi tunadili na ubingwa, hatudili na wachezaji.
Pengine ulilizishwa na kitendo ambacho amekifanya Djigui.
Mimi sijaingia kwenye mwili wa Djigui Diarra. Si ushaelewa mpaka hapo? Kama kuna mtu anakuambia Djigui Diarra hajaumia, kajivunja, basi labda yeye mkewe Diarra.
Yeye
Kama mtu anakuambia Diarra hajaumia kajivunja, basi ujue yeye mkewe Diarra. Maana anamjua vizuri Diarra kuliko yeye mwenyewe Diarra. Kwa sababu kama yeye mwenyewe kaumia, wewe unasema hujaumia, wewe nani wake? Sasa ukimsikia mtu anakuambia Diarra hajaumia, basi ujue huyo kuna mashaka kati yeye na Diarra.
Hiyo ina tafsiri gani Nasoro?
Hauwezi kumzungumzia mtu hajaumia, hujui mwili wake.